Huyu ndio Kaka J Magufuli Tanzania 2020.
Haya,
Karibu sana kaka, karibu sana.
asante.
Ya, karibu sana.
Mimi kwanza nashukuru tumefika siku ya leo, tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Mungu amekuwa mwema kwetu, ametufanikisha. Mimi ninayotaka kumwambia mdogo wangu ni kidogo tu kwamba Mungu amemsaidia leo, ametunukiwa kwamba ameweza kuhitimu, ana degree yake.
Ndio.
Ninachotaka kumwambia ni kwamba kwanza karibia uraiani. Uraiani ni pagumu, lakini pia uraiani pamejaa uongo mwingi. Hivyo yeye kama mtoto wa kike aende uraiani akiwa anajua pamejaa uongo mwingi. Kwa yeye ambaye ni msomi, watajitokeza watu wengi, kila mmoja atamwambia hili, atamwambia lile. Wakumwambia mimi ni wa TRA nitakusaidia upate kazi wapo. Wakumwambia mimi si wa serikali nikusaidie upate kazi wapo.
Asante, asante sana. Wapendeze wazazi, wahitimu wetu, wapendeze sana supervisors wa wahitimu katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, ni katika ukumbi mzuri kabisa wa Nazareti, na ikiwa ni mahafali ya 7 ya shahada ya umahiri katika utawala wa elimu na mipango.
Wakumwambia kwamba sasa umekaa tu nyumbani, mimi ni tajiri na ofisi njoo nikuajiri wapo. Kila mmoja atakuja kwa namna yake, njia za uongo. Nataka awe na msimamo na ile akili aliyokuwa nayo tangu mwanzo ya kumuomba Mungu ili Mungu ndiye amtetee aendeleze.
Na wahitimu wetu katika siku ya leo ni dada yetu kipenzi Dalia Eliudi pamoja na kaka yetu kipenzi
Asiwe na tamaa.
Makofi tafadhali jamani, makofi, makofi.
kaka Violent Sakala. Basi kwa heshima tafadhali, mgeni wetu wa kwanza katika siku ya leo, ndugu na jamaa marafiki ambao tuko siku ya leo vizuri kabisa, tunaanza sasa mapokezi ya wahitimu wetu.
Makofi. Asiwe na tamaa ya kwamba labda anataka kuwekwa kwenye nafasi fulani, vinaweza vikampelekea kufanya mambo ambayo hakuyatarajia.
Kwa uzuri, sherehe ya leo inaambatana na ugeni maalum sana na wageni wakubwa sana ndani ya ukumbi wa leo. Basi kukomboa muda na ratiba yetu kuweza kwenda vizuri kabisa, ni heshima yangu kuwakaribisha sasa wanaosafisha njia, nikimaanisha dada Fei ambaye ni mtoto wa mwalimu wetu na mhitimu wetu dada Rehema.
Kwa hiyo awe mtulivu, fungu lake lipo. Kama tu ni labda ni maombi ya kazi, yaje kwa kuandika barua na uelewa wake ndio umqualify, sio mambo mengine.
Tafadhali kwa heshima vizuri kabisa, tafadhali naomba njia yako iwe wazi tafadhali, wakati ukaribisho huo unaendelea vizuri kabisa namna hiyo.
Amen.
Karibu sana.
Yakijitokeza ya namna hiyo, na mshauri, hata kama ndio anapata kazi, aachane nayo, maisha bado yapo mengi zaidi ya hayo.
Vizuri namna hiyo, wanasema kidole safi namna hiyo, anasafisha njia vizuri kabisa.
Maana naamini halali njaa, na bado Mungu akisimama kwa msimamo wake mzuri, Mungu ana nafasi kubwa ya kumpa kile kitakachotokana na jasho lake, na sio
Vigelegele kwao kama umependa.
Amen.
hayo mambo mengine, labda hivi iwe hivi. Nafikiri yeye ni mtu mzima, anaelewa ninachoongelea.
Ndio.
Kwa hiyo asikubali ulaghai wa aina yoyote, kwa maana ya kupatiwa pesa au kupatiwa kazi.
Vigelegele tafadhali.
Akajisimamie, familia inamtegemea, ukoo unamtegemea, ndio msomi wa kwanza kwetu sisi.
Amen.
Kwa hiyo akasimame imara kwa ajili ya watu wengine.
Woyo woyo.
Dada Eliza anaanza kufurahi.
Yaani akijisimamia anakuwa amejiokoa yeye na wote wanaomtegemea.
Tabasamu ya
Akijiachaniza atakuwa amejiumiza yeye na sisi sote.
Amina.
Kwa hiyo tunampenda, na kwa kipindi ambacho bado atakuwa anasubiri, mimi kama kaka yake, kama ambavyo nimemtoa mbali, nitaendelea kumsimamia pasina kuchoka.
Amen kubwa.
Nitahakikisha anapata vocha, nitahakikisha nina 30,000 50,000, nawaambia hizi hapa na wewe utafanyia mambo yako.
Pokea majibu.
Nitahakikisha anakula na kulala vizuri mpaka pale fungu lake lililopangwa na Mwenyezi Mungu
Pokea majibu. Apokea
Makofi jamani, makofi, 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 makofi.
litakapokuja. Kwa hiyo mdogo wangu, kayasimamie hayo, kwa sababu sisi ndio tuko huko mitaani tunajua. Kwa hiyo sio yale ambayo huwa tunayasikia sikia, tuyasikie tena yamekuja na kwako, nitasikitika sana. Utasema mbona kaka hukuniambia wakati ulikuwa unajua? Mimi nimekuambia. Ukasimame imara kwa ajili yetu sote. Asanteni, Mungu akusaidie.
Amen.